Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu wasallam, amma ba'd. Naam, ndugu yangu Muislamu, napenda nikukumbushe kuhusiana na kuapa. Ndugu yangu Muislamu, Uislamu umeruhusu Muislamu kuapa, lakini tunapaswa kuapa kwa Allah tu, hatupasi kuapa kwa viumbe. Ama Allah yeye anaapa kwa viumbe vyake. Imekuja hadithi kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema Ibn Umar annahu samia rajulan yaqul la wal ka'bati. Qala Ibn Umar la tahlif bighairi llahi fa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul man halafa bighairi llahi faqad kafara au ashraka. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Ndugu yangu Muislamu, hadithi hii ambayo anaisimulia Ibn Umar, anasema yeye Ibn Umar amemsikia mtu akisema la wal Kaabati, na apa kwa al-Kaaba. Qala Ibn Umar, Ibn Umar akasema kumwambia mtu yule, la tahlif bi ghairi llahi, usiape kwa asiyekuwa Allah. Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, kwani mimi nimemsikia mjumbe wa Allah juu yake rehma na amani akisema man halafa bi ghairi llahi, atakayeapa kwa asiyekuwa Allah, fakad kafara, hakika huyo amekufuru, au ashraka, au amemshirikisha Allah. Hivyo ndugu yangu Muislamu, unapaswa kuwa makini pindi unapotaka kuapa, apa kwa Allah kwa kutumia majina yake, usiape kwa viumbe. Huo ndio utaratibu na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.